Asante. Mimi kwa jina naitwa Binton Makanu Kulinga. Kwa nafasi yangu ni meneja utawala katika kampuni hii ya Marmo E Granito Mines Tanzania Limited. Ni kampuni ama kiwanda na mradi ambao unafanya kazi zake za kuzalisha marumaru zinazotokana na jiwe la asili. Kwa hiyo kwa Kiingereza jiwe hili linaitwa marble na tuna jiwe jingine linaitwa granite. Kwa hiyo ni mawe ambayo ni ya asili ambayo tunayachakata na kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika katika matumizi ya kawaida kwa binadamu, katika maofisi, ofisi za serikali, katika biashara na kadhalika, katika majumba ya kuishi na vitu kama hivyo. Mradi huu ni wa kipekee hapa Tanzania, ulianza mwaka 2004. Wakati huo tulikuwa tukipeleka kama malighafi nje ya nchi, lakini uongozi wa kampuni uliona si vema ukawa unapeleka malighafi, basi uweze kuongeza thamani kwa kuanzisha kiwanda ambacho ndio hiki sasa ambacho kimeanzishwa cha kisasa kabisa. Kwa hatua ya awali ilikuwa ni kununua eneo kubwa ambalo lingeweza kutosheleza kujenga upande wa marble na granite, na sasa hivi tumeweza kumaliza upande wa marble na tumeendelea kuchakata jiwe hilo la marble. Kama ambavyo mnaziona bidhaa mbalimbali ambazo zipo katika kiwanda chetu ambazo zimezalishwa kwa maana ya floor tiles, kuna kitchen tops, kuna slabs kwa ajili ya meza kubwa kwenye za mikutano, kuna stuli na vitu vidogo vidogo, kwa mfano drafti, vibao vya kukatia mboga, mawe, pisi ndogo ndogo za kukatia mboga na nyama, kutengenezea chapati na kadhalika. Lakini baada ya kuanzisha kiwanda hiki tumeweza kupata mwamko mkubwa wa kufikiria kupanua zaidi mradi huu, na hivi sasa tu katika mpango wa kuendelea kufunga mashine upande wa granite, kwa sababu mahitaji ya soko la ndani yanazidi kuwa makubwa katika sekta binafsi na mashirika ya umma, na hivyo umeweza kujionea kwamba nchi yetu imekuwa na uhitaji. Na kwa kuwa jiwe hili limekuwa na thamani ya kipekee na inazalishwa katika kiwanda chetu cha kipekee, kwa hiyo kwetu imekuwa ni fursa ambayo ni ya kibiashara kwa soko la ndani na la nje. Kwa hiyo ni mategemeo yetu baada ya kuona ya kwamba kiwanda hiki ama mradi huu kadri unavyozidi kukua, basi ofisi mbalimbali za serikali, serikali yenyewe, taasisi binafsi zitunge mkono. Lakini ningeanza na serikali kuu kwa sababu sasa hivi imekuwa na mwamko wa kupanua majukumu yake ya kiuchumi, miundombinu na majengo yao ya serikali, hasa makao makuu Dodoma. Basi wangetuunga mkono kwa kuwa sisi ni taasisi binafsi na tunaamini serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa huyu amekuwa akiunga mkono wawekezaji na tunampenda sana kwamba ametuunga sisi wawekezaji wa ndani. Kwa hiyo kwake yeye ametoa fursa ya kipekee. Kwa hiyo tunadhani ya kwamba kwa uwepo wake na serikali na muundo mzima wa kuunga mkono viwanda vya ndani, basi bidhaa yetu itaenea kwa kasi katika mahitaji ya ujenzi wa sekta mbalimbali za umma, ofisi za serikali na hata watu binafsi. Na ukiacha soko la nje, lakini kwanza tuijenge nchi yetu kwa kutumia bidhaa ambazo zinazalishwa katika kiwanda hiki cha Marmo E Granito Mines Tanzania Limited, kiko mkoani Mbeya, eneo la viwanda Iyunga. Na malighafi kimsingi zinapatikana katika maeneo tofauti katika mkoa wetu. Kabla mkoa huu haujagawanywa, zamani tulikuwa tunapata migodi ya Songwe kule Nanyala, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni mkoa mwingine na kiwanda kipo hapa Iyunga. Kwa hiyo sasa mgodi wetu mkubwa huko Songwe, lakini Mbeya hapa tuna mgodi mwingine huko Igawa, njia kuu inakwenda Dar es Salaam. Lakini pia tuna mgodi mwingine kwenda Mbeya vijijini Nanyala, Mbeya kwenda Songwe, lakini pia tuna Ileje, tuna Malonji, zote hizi ni saiti zetu. Lakini tuna Mbambo, Rufiji, Tukuyu, zote ni saiti zetu ambazo tunapata raw material ambayo inatoa jiwe hili la asili aina ya marble. Kwa maana hiyo basi Tunayo akiba na deposit ya kutosha ambayo hata tukipata oda kwa mahitaji ya viwanda na ofisi mbalimbali tunaweza tukakidhi mahitaji ya soko la ndani na la nje.